Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekwendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Wilson Mushora. Karibu. Wazazi na wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Kangaru kwenye kaunti ya Embu wanataka hatua za haraka kuchukuliwa ikiwamo kuondolewa kwa mwalimu mkuu na mlezi wa bweni kufuatia madai ya adhabu ya viboko na unyanyasaji dhidi ya wanafunzi shuleni humo. Maandamano hayo yalichipuka Jumapili usiku ambapo mamia ya wanafunzi waligoma na kutoka shuleni humo licha ya mvua kubwa, wakionekana wakitembea kando ya barabara kuu ya Embu wakielekea mjini Embu. Wazazi wanahusisha hali hiyo na uongozi wa mwalimu mkuu mpya wa shule aliyechukua wadhifa huo miezi mitatu iliyopita, wakidai kuwapo kwa mbinu kali za unyanyasaji za kinidhamu pamoja pia na upendeleo kwa baadhi ya wanafunzi shuleni humo.
Mwalimu mkuu alichapa mtoto wa form 4 vibaya sana kwa ofisi yake, ikafanya watoto wakasirike. Kuna matron, nasikia matron, sijui dom mother whatever, nao walikuwa wanachapa watoto na wanabebesha mawe, punishment, wavieke nyasi. Tena ratio ya shule wakati huo mwalimu amekuja imekuwa ratio ya chakula imekuwa chini.
Sisi tunaomba wale wanafanya watoto wetu wakae vibaya mwagome, especially the house mother ama huyo mama ambao wanakaanga nao watoto. Tafadhali tunaomba the serikali yenyewe na the BOG na school department administration wote, huyo mtoto huyo mama atolewe kabisa, kwa sababu anachapa watoto wetu. Hata kuna wengine wako na hata vidonda. Serikali zigizi hapo na mfuatilia kabisa.
Walifanya mgomo on Sunday, wakatoroka, tukasikia news from the Facebook or the social media group. It was not communicated to us. That is how we discovered and we came for our children. Na tulikuwa na issue kubwa sana kama wazazi wakati tumechukua watoto wetu, we had a lot of issues kwa sababu hakukuwa na communication mzuri. Wakati tumeitwa tukaambiwa turudishe watoto shuleni na tukuje na wazazi, ndio maana tuko hapa na tumeongea the issues.
Kwingineko, katibu mkuu wa